Kijana angeweza kutoa kitu. It is an opportunity. Mimi sijai hata kusimama mbele ya rais, mimi sijai kusimama hata siku moja. Jamaa tu from nowhere akapata microphone, hebu ongea. Alichoongea kuna mwingine pia ambaye ameandikwa kwenye Biblia akafanya jambo la kumfurahisha mfalme. Mfalme akamwambia, hebu niambie, omba chochote, chochote nitakupa, hata niko radhi hata kukumegea ufalme. Akaishia kuomba kichwa cha askofu mmojawapo, akaomba kichwa cha Askofu Yohana. Nyakati na majira wapata wote, unatumieje wakati huo sasa? Yaani ubinti ilikuwa ni wakati ambao maisha yake na familia yake ndio yanabarikiwa vizuri kabisa. Naomba kichwa cha Askofu Biagaze kwa sababu kina mvimbi nyingi. Napata kichwa cha askofu na njaa bado nayo. Bila shaka atakuwa ni mchawi. Umewahi kuwaza kwamba ikitokea wewe nafasi sasa hivi umepata nafasi kusimama mbele ya mfalme, akwambia amekupa dakika tatu, dakika 3 jieleze unataka nini? Mwingine ataishia kuomba wigi, mwingine ataishia kuomba kwa sababu ya njaa, ataishia kwamba naomba tu, yani mimi nikale KFC tu basi, naomba tu pizza. Kwa hiyo Yusufu alitumia nafasi vizuri. Majira yakikujia, wakati kukujia, tumia nafasi yako vizuri. Akatoa hoja pale, zile hoja mfalme baada ya hapo akasema huyu apewe gari, huyu atafutiwe wizara, wizara ya kukusanya mali, kukusanya sui mazao, sui kama ilikuwepo. Naamini wizara ya yule jamaa haikuwepo, ikaundwa kwa dharura. Kwa nini? Kuna mtu anatakiwa. Ikatafuta position ya kumfavor Yusuf kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo. Popote ulipo, itafute nafasi ya kukufavor wewe, itafute position inayokufaa wewe, itafute nafasi, itafute kazi, itafute wizara, itafute jambo lolote linalokufaa wewe kwa jina la Yesu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Ikatoka breaking news pale pale, Mheshimiwa mfalme wa rais wa Misri amteua Yusufu mwana wa Yakobo aliyekuwa mfungwa kutoka gerezani kwenda kwenye position yake. Inawezekana kabisa ukatoka kwenye kifungo leo ukaenda kwenye ustawi leo, ukatoka kwenye umaskini leo, ukatoka kwenye magonjwa leo ukaenda kwenye afya. Inawezekana leo, kwa sababu na wewe upo mbele ya mfalme Yesu, upo mbele ya mfalme Yesu, upo mbele ya mfalme Yesu, upo mbele za Yesu. Na yeye anaweza akakupa leo, akakuponya leo, akakufungua leo, akakuhuisha leo, akakupa chakula leo, akakustawisha leo, kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni Mungu wa leo, jana na leo na hata milele, lakini leo anataka watoe watu kwenye vifungo. Haleluya, haleluya. Yusufu akapenya. Kwa nini? Kwa sababu alitumia vizuri nafasi.
Alitumia vizuri ile chance, majira yake, wakati wake, akafanikiwa, akafanya vizuri. Nataka nikwambie kuna miaka 7 ya ustawi. Kuna miaka 7, kwa sababu Biblia inasema nyakati na majira. Kuna nyakati za kuwa navyo na kuna nyakati za kutokuwa navyo. Sasa hivi naongea, kuna watu hawana. Wewe ambaye hauna, neno la Bwana limekujia leo kwamba wakati wako wa kupata nao upo. Unachopitia ni cha muda. Dhiki yako ni ya kitambo, taabu yako ni ya kitambo, shida yako ni ya kitambo. Maana wapenda wale waimbaji walioimba magumu unayopitia ni temporary. Magumu unayopitia ni temporary. Shida unazopitia ni temporary. Watesi unaowaona ni temporary. Magonjwa unayoyaona ni temporary. Naye adui naye ni temporary. Umasikini nao ni temporary. Na vifungo navyo ni temporary. Everything is temporal. Ni cha kitambo, ni cha kitambo. Magonjwa ni ya kitambo, dhiki ni ya kitambo, balaa ni za kitambo. Mungu anageuza upande wa pili. Kuna upande wa kufurahi, kuna upande wa kucheka, kuna upande wa kurukaruka. Kwa hiyo furahi, kwa sababu kuna majira yanakuja. Hasa unajiuliza, mbona kuna nyakati za kufurahi na kulia? Mbona mimi ni za kulia lia tu, unalia unalia?